Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Kuna usemi usomao afsaha subuhu lidhi ainaini, imedhihiri asubuhi kwa mwenye macho mawili. Kikwetu huku huwa tunasema mwenye macho haambiwi tazama, lakini usemi huu wakati mwingine huwa unasemwa kipofu naye kaona mwezi. Afsaha subuhu lidhi ainaini, asubuhi imedhihiri kwa mwenye macho mawili. Hii inamaanisha ile siku tulokuwa tukiingojea kwa hamu, siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 mwaka wetu huu wa 2024 imewadia. Leo ni tarehe 21, takriba zimebaki siku 8 hivi, ni wiki moja tu. Sasa ikiwa hukujiandaa, hizi dakika ni dakika za majeruhi, huenda usifanikiwe hasa kushiriki katika zoezi la tarehe 29. Kujiandaa kwenyewe ni kujiandikisha tu, na kujiandikisha ni simple. Unatoa sadaka yako ya shilingi 10,000, then unapatiwa vitu vitano. Kwa kila aliyejiandikisha amepatiwa hivi vitu vitano, na kila kimojawapo kina umuhimu mkubwa. Katika hivi vitu vitano havikutolewa kipuuzi puuzi. Kila kimoja kina mchango katika kutengeneza mambo yako, kina mchango katika kujenga mambo yako. Ukijiandikisha lazima upewe kadi. Siku hiyo huwezi kushiriki kwenye dua kama hauna kadi. Mwingine anaweza akadhani kwa kuwa watu ni wengi basi atashiriki japo kwa kukaa nje. Kule nje kutazungushiwa uzio pia na kutaachiwa mlango mmoja tu. Kwa hiyo atakayepita kwenye uzio ule ni yule mwenye kadi. Kwa hiyo kadi ni muhimu, Na hata wewe ambaye tayari umejiandikisha, jitahidi siku hiyo usisahau kadi yako. Uje na kadi yako. Usipokuja na kadi utatulaumu bure. Kwa hiyo kadi ni jambo muhimu sana. Ndilo jambo la kwanza au ndio kitu cha kwanza anachopewa mtu baada ya kuwa amejiandikisha. Lakini kitu cha pili anachopewa mtu baada ya kuwa amejiandikisha ni chupa moja au chupa nne. Na hapa nisikilizeni kwa makini. Ni chupa moja au chupa nne. Kwa wale waliopewa chupa moja ni wale ambao wanashughulikia matatizo yaliyoko katika miili yao na kuyaondoa kwenye mwili na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini pia kutengeneza kinga ya mwili. Huyu akijiandikisha anapewa chupa moja. Lakini wale waliopewa chupa nne ni wale ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kuyatengeneza majumba yao. Kama sio nyumba, kajiandikisha kwa ajili ya kulitengeneza eneo lake la biashara. Kama sio eneo la biashara, huenda ana shamba lake ataka kulitengeneza. Kama sio shamba, huenda yeye ni mfugaji ataka kutengeneza lile zizi analofugia. Kila kimoja kinajitegemea. Ukijiandikisha kwa ajili ya nyumba utapewa chupa nne. Ukijiandikisha kwa ajili ya kurekebisha eneo lako la biashara utapewa chupa nne. Ukijiandikisha kwa ajili ya shamba lako utapewa chupa nne. Ukijiandikisha kwa ajili ya zizi lako la kufugia wanyama utapewa chupa nne. Chupa hizi nne zitashughulikia matatizo yaliyoko kwenye nyumba yako au kwenye eneo lako la biashara au kwenye shamba lako au kwenye zizi lako la kufugia, na kuyatoa matatizo mahala hapo yalipo na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini pia kutengeneza kinga ya nyumba au kinga ya eneo la biashara au kinga ya shamba lako au eneo lako la kufugia. Sasa kuna mwingine anaweza kusema mimi nataka vyote, nataka mwili, nataka nyumba, eneo la biashara, nataka shamba, nataka eneo la ufugaji. Ukitaka vitu vitano, kila kimoja kitalipiwa shilingi 10,000, utalipa shilingi 50,000. Ambapo lau ungemchukua shekhe mwenye maarifa, sio alimuradi shekhe, mwenye maarifa akufanyie dua ya sampuli hii yenye maandalizi kama haya tunayoyafanya sisi, amekuhurumia sana, atakwambia nipe milioni 2. Sasa kwa mtu ambaye amepewa wasaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana vitu vyote vitano, 50,000 kitu gani? Si chochote wala si lolote bwana. Au labda unahitaji mwili wako pamoja na nyumba yako, 20,000 kitu gani? Si chochote wala si lolote. Kwa sababu kupitia utaratibu huu inaweza ikawa sababu biidhnillah ya kufungua ukurasa mpya na kuandika historia mpya na kuishi maisha ya faraja. Kwa sababu uzuri hii ni dua, na tunaambiwa shabaha ya dua yusibu wala yukhtiu, ukilenga inakisibu kile ulichokilenga, haiwezi kukikosa. Ndivyo dua ilivyo. Labda wewe mwenyewe uwe na mashaka, labda wewe mwenyewe uwe na wasiwasi, lakini kama huna mashaka, huna wasiwasi, elewa unakwenda kufanikiwa moja kwa moja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Lakini kuna baadhi ya watu wanadhani haya mambo yanafanywa kwa kubunibuni. Haya mambo jamanini, yametanguliwa na maarifa. Huwezi kufanya kitu bila maarifa bwana. Na ndiyo maana Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake As-Sahih akatunga mlango mzima unaosema al-ilmu qabla al-qawli wal-amali, kinachotangulia mwanzo ni elimu kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Usiseme jambo kama huna elimu nalo, wala usitende jambo kama huna elimu nalo. Jambo lolote unapotaka kulifanya lazima litanguliwe na maarifa. Hata hili tunalokwenda kulifanya limetanguliwa na maarifa, sio alimuradi kubunibuni. Ndani ya hizo chupa mnazopewa kuna vitu saba, na vitu vyote hivi saba ni dawa, na Mwenyezi Mungu ameweka kwenye kila kitu siri. Hakuna kitu hata kimoja ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukiwekea siri. Hii miti yote mnayoiona duniani, Mwenyezi Mungu kuna siri ambazo ameweka ndani yake. Kwa ndani ya chupa mnazopewa baada ya kuwa mmejiandikisha kuna vitu saba. Kitu cha kwanza ni huu mti wa mbaazi. Na mti wa mbaazi tumeeleza mno. Kuna baadhi ya wataalamu wanauita ni mti mkuu, na tumeeleza kwa nini umeitwa mti mkuu. Liannaha tafuqu jamia al-ashjari min jihati al-ilaj, kwa kuwa mti huu umeizidi karibia miti yote ulimwenguni upande wa tiba. Labda we huna maarifa kwamba mbaazi unatibu nini, uwe huna maarifa, lakini kama unayo maarifa ya kutosha, mti huu umeizidi miti mingi duniani upande wa tiba, na ndiyo maana mti huu ukawa na majina mengi. Baadhi ya watu wanauita Jaddul Ashjar, ni babu wa miti, na kuna wengine wanauita Jaddatul Ashjari, bibi wa miti, na kuna wengine wanauita Ummul Ashjar, mama wa miti, lakini wengine wanauita Abul Ashjari, baba wa miti. Haya ni machache tu niliyoyatamka, lakini mti huu una majina mengi. Kwa nini mti huu umekuwa na majina mengi? Likathrati istimalatihi, kwa kukithiri matumizi yake, kwa sababu matumizi ni mengi, ndio ukaona hata majina ni mengi sana. Mbaazi ukitumika vizuri unaweza ukamwangusha mtu mbaya ambaye amekuja nyumbani kwako kwa lengo la kuichezea nyumba yako, lakini sio kumwangusha tu, bali na kumgandisha hapo hapo. Maana anaweza akaanguka kisha akanyanyuka akakimbia, lakini atapiga mweleka na atabakia hapo hapo, na asubuhi watu wote watamshuhudia. Na ikiwa atanyanyuka atarudi ndani, huenda akawa mgonjwa maututi, siku ya kutoka linatoka jeneza lake. Ukitumika vizuri huu mti wa mbaazi. Lakini mti huu wa mbaazi huu, kwa sababu likulli shay'in laha dhid, kila kitu kina kinyume. Wachawi nao wakagundua kwamba ni mti wenye siri, wakawa wanautumia. Kwanza kabisa kutumia zile fimbo na kuzipaka mafuta maalum, kupiga kwenye pembe za nyumba na kupatikana mwanya na kuingia. Wanapaka mafuta maalum, wanapiga juu ya kaburi, maiti inakuja juu, wanaondoka nayo, wanatumia. Lakini imegundulika chini ya mti wa mbaazi ndio wanaweka mikoba yao ya kichawi.
Na wanafugia wanyama, mfano wa fisi, paka, mbwa, wanafugia chini ya mti wa mbaazi. Unaweza ukauona ni mti dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu ameuwekea watumishi minal jinni, miongoni mwa majini, aqwiyau ashiddau, ambao wana nguvu na ni wakali kweli kweli. Ndio maana tukasema kila kitu kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekiwekea siri. Sasa huu mbaazi umewekewa siri nyingi sana, lakini lazima ujue namna ya kuutumia ukitumika vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa umejiandikisha kwenye hiyo chupa, ndani yake kuna vitu saba. Moja ya hivyo vitu saba ni huo mbaazi. Lakini kitu cha pili kilichomo ndani humo ni mkunazi. Mkunazi ni katika mimea iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam matumizi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba pindi wanaposibiwa na uchawi au wanaposibiwa na miguso ya kishaitani au wanapokumbwa na hasadi, vijicho, anawaambia chukueni majani ya mkunazi, muyapondeponde, mtie kwenye maji, kisha someeni Qur'ani, mtakunywa na mtakoga. Na kama ni eneo unahisi limerogwa, nyinyizia kwa maji. Akiwaelekeza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu walikuwa wanapona kwa kutumia mkunazi. Ukitaka kujua mkunazi ni mmea muhimu sana, ndiyo maana Mtume akawazuia maswahaba kukata mikunazi ya Makka na Madina. Alitaka miji hii miwili mitukufu iwe na kinga, lakini pia alitaka mabalaa yasiwepo katika miji hii. Kwa hiyo mkunazi ukitumika vizuri una kinga, mkunazi ukitumika vizuri unaondosha balaa. Lakini ukitaka kujua kwamba kwenye mkunazi kuna siri, Mtume akataka utumike hata kwa mtu aliyekufa. Alipokufa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwaambia aghasiluhu bima'in wa sidri, muosheni huyu maiti kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi. Sasa kama mkunazi siri yake inamsaidia aliye hai, aliyekufa, inashindwaje kumsaidia aliye hai? Huo ni mkunazi huo. Mkunazi unabatilisha uchawi, mkunazi unafukuza mashaitani, mkunazi unaondosha nuksi, unafungua mafundo ya kichawi. Mkunazi unatia nuru mwili. Mkunazi unarejesha mvuto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mkunazi unakinga. Ndiyo maana kwenye hiyo chupa utakayopewa baada ya kujiandikisha, miongoni mwa hivyo vitu saba, mkunazi umo ndani yake. Lakini kitu cha tatu ndani yake kuna msaka uchawi. Huu msaka uchawi unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Waliovumbua mti huu walipouita msaka uchawi, walifanya majaribio, ikagundulika kwamba msaka uchawi ukitumika vizuri, sio alimuradi kuutumia tu, ukitumika vizuri unaweza ukasachi uchawi ulioko kwenye mwili wako na kuuangamiza. Unaweza ukasachi uchawi ulioko ndani ya nyumba yako na kuuangamiza. Unaweza ukasachi uchawi ulioko katika eneo lako la biashara au kwenye nyumba, kwenye shamba lako au zizi unalofugia na kuuangamiza. Kwa kulitambua hilo, ndiyo maana ndani ya chupa utakayopewa baada ya kujiandikisha kuna dawa hii ya msaka uchawi. Lakini kitu cha nne, kuna dawa inayoitwa mlinzi. Mlinzi unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Ndio maana nikakuelezeni kila mmea uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii una siri yake. Haukuitwa mlinzi mti huu isipokuwa imegundulika ya kwamba ukitumika vizuri Unakwenda kukinga. Lakini pia kitu cha tano, kuna dawa inayoitwa mdawadawa. Wataalamu baada ya kugundua dawa hii inatatua changamoto nyingi zijulikanazo na zisizojulikana, walikosa jina la kuuita huu mti mpaka wakafikia hadi ya kuuita mdawadawa, na wenyewe umo ndani ya hiyo chupa. Lakini pia kuna msungururu, ni dawa ya sita hiyo. Na mwisho kabisa kuna chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hutumika sana kuondoa mauzauza kwenye mwili, kuondoa mauzauza kwenye nyumba, kuondoa mauzauza kwenye eneo la biashara. Chumvi ya mawe ikitumika vizuri inatatua changamoto nyingi za kimaisha usizozijua. Hivi ni vitu saba ambavyo viko ndani ya chupa. Mara tu baada ya kujiandikisha unapewa hiyo chupa. Vitu hivi saba vikitumika vizuri vina uwezo wa kushambulia uadui, kuuteketeza, kuuangamiza, lakini pia vina uwezo wa kurejesha kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Vinatumikaje vizuri? Na hapa nataka mnisikize kwa makini. Hivi vitu ili vitumike vizuri, vinatumika vipi vizuri? Mimi na nyinyi sote tunakubali mwenye kuponyesha ni nani? Mwenye kuondosha matatizo ni nani? Mwenye kunufaisha ni nani? Matumizi yalokuwa mazuri. Mama tafadhali usirudishe, tunaendelea sisi na darasa, unakuja. Matumizi mazuri ni kuitumia Qur'an. Hayo ndio matumizi mazuri, ni kuitumia nini? Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau tungeiteremsha hii Qur'ani kwenye mlima, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Qur'ani ina ukali kiasi hiki, ndiyo maana mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-sama, hivi matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka kwenye mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardhi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata. Hivi kuna maradhi ya aina yoyote au kuna matatizo ya aina yoyote yakipambanishwa na Qur'ani yanaweza kupambana? Jawabu, hakuna maradhi ya aina yoyote, hakuna matatizo ya aina yoyote endapo yatapambanishwa na Qur'ani, eti yale matatizo yaonekane kuwa yana nguvu kuizidi Qur'ani. Haiwezekani. Kwa hiyo vitu hivi saba vilivyoko kwenye chupa, ili vitumike vizuri, lazima yatumike maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vitaweza kushambulia vizuri huo uadui, vitaweza kurejesha uadui kule ulikotoka, na vitaweza kutengeneza kinga madhubuti. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndani ya hiyo chupa unayopewa kuna vitu saba, lakini chupa hiyo imezungushiwa aya za Qur'an. Kuna aya ndani yake za kukinga. Mfano wa aya za kukinga zilizozungushwa kwenye chupa hiyo ni aya ya 9 inayopatikana katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu anasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Maana ya maneno haya, tukajalia mbele yao kiziwizi, pazia, na nyuma yao tukaweka pazia, tukawafunika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka kwenda Madina. Wale Makoraishi walipoizunguka nyumba yake wakiwa wamebeba silaha, Na wanataka wamvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampige pigo moja tu, halafu ile damu itawanywe, igawanywe kwenye kila kabila, kwa sababu wale vijana walitoka kwenye kila kabila, ili Bani Hashimi wasitambue ni nani au ni kabila lipi lililohusika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kishazingirwa na hao maadui, na yeye yuko ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akampa ilham, akamwambia chukua mchanga, soma maneno yaliyoko katika aya ya 9, hao hawatokuona, mbali na kukuona watalala usingizi. Na kweli Mtume akachukua mchanga akasoma, wale wakalala. Na ndio maana siku ya tarehe 29 mchanga lazima utumike, kwa sababu mchanga una siri kubwa, kuutumia kwa ajili ya kujinusuru dhidi ya uadui. Na ukipewa semina kama hii unakuwa na imani na kile unachokwenda kukifanya. Na ukiwa na imani na kile unachokwenda kukifanya, majibu yako ni ya haraka mno kuliko yule asiyekuwa na imani. Manake baadhi ya watu wengi hufanya mambo kwa kujaribu. Usije kujaribu hapa, utafeli. Fanya ukiwa unaamini kwamba unakwenda kufanikiwa. Wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani hii ni ponyo na ni rehma kwa wale wenye kuamini, sio wale wasioamini. Ikiwa huamini kweli utakwenda patupu. Kwa hiyo hii ni aya ya kukinga, ni aya ya kushambulia uadui taban, ni aya ya kushambulia nini? Uadui. Lakini ndani yake kuna aya za kulipa kisasi. Na tulisema tunalipa kisasi kwa sababu na wao pia waone kwamba kile wanachokifanya hakifai katika jamii, wasirudie tena. Lakini pia tumeambatanisha na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii barua ya Mtume, Mtume aliwaandikia mashaitani wa kijini. Barua hii Mtume aliwaandikia wachawi. Barua hii aliandika kwa ajili ya kusafisha misukule iliyoko kwenye majumba, baada ya kutokea kisa mashuhuri kabisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Aba Dujana. Siku moja sahaba huyu alikuwa amelala ndani ya nyumba, ghafla ikawa anasikia sauti kama watu wanatuanga ndani ya nyumba, yaani kama kuna mpunga umetiwa kwenye kinu kisha watu wanatuanga kwa mchi. Anasikia sauti hiyo sahaba wa Mtume. Ghafla baada ya sauti hii akawa anasikia mvumo, muungurumo kama nyuki wanapokuwa kwenye mzinga wa asali. Ghafla akaanza kuona mmemetuko mfano wa mmemetuko wa radi ndani ya nyumba. Anaona, anashuhudia mambo hayo. Yeye mwenyewe anasema nikatazama juu ya nyumba yangu, fa idha ana bidhilli aswad, tahamaki ghafla nikaona kivuli cheusi, ya'alu fi sahani dari, kimekaa juu ya dari ya nyumba yangu. Masahaba walikuwa wana iman, masahaba walikuwa ni qawiyun aqwiyau nafsi, wana nguvu ya nafsi. Yeye alinyanyuka akaenda mpaka pale alipokuwa anakiona kile kivuli, akapeleka mkono wake kushika. Yeye mwenyewe anasema niliposhika, fa idha hiya kajildi qunfudhi, nikaikuta ile ngozi ya yule mnyama ni kama vile ngozi ya karungu yeye, make ni ngozi yenye miba miba. Anasema farama fi wajihi mithla shararin nari, yule kiumbe akanirushia usoni mwangu mfano wa cheche za moto. Aba Dujana akarudi akalala. Pamekucha asubuhi, akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhadithia. Alipomuhadithia Mtume, Mtume akamwambia tilka amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona ni shaitani wa kijini anayetumikisha uchawi katika majumba ya watu, na mara nyingi huwa anaongozana na wachawi msafara wake. Mtume hawezi kumwacha hivi hivi sahaba wake.
Akaagiza aletewe wino na karatasi, ndipo alipoiandika hii barua, kuwaandikia wachawi, kuwaandikia mashaitani wa kijini. Akaandika bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min Muhammad rasul rabbil alamin ila man taraqa ad-dar min al-ummar waz-zawar. Hii ni barua inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakwenda kwa wale viumbe wote walioivamia nyumba, wawe ni wachawi, mashaitani wa kijini, misukule. Barua hii inawahusu. Lakini yule atakayeingia kwenye hiyo nyumba kwa kheri, barua hii haitomuhusu. Kama Mtume asingevua kwa maneno hayo, kila atakayeingia kwenye nyumba angekuwa anakiona cha mtema kuni. Hata wewe mwenyewe mwenye barua ulioweka ungeona cha mtema kuni. Lakini Mtume akasema illa man yatruku bi khair, barua hii isimuhusu mwenye kuingia kwa kheri, imuhusu yule anayeingia kwa shari. Abu Dujana akaichukua barua hii akaenda nayo nyumbani. Usiku ulipoingia akaiweka kwenye mto akalalia. Kuna baadhi ya watu wanaona ajabu kulalia. Sasa huyu alilalia, anasema faja'altuhu tahta ra'si, nikaweka chini ya kichwa changu nikalalia. Anasema usiku huo mimi nililala usingizi wa fofofo, lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa nalala usingizi wa mangamngam, usingizi wa maruerue, lakini siku hiyo nililala usingizi wa fofofo, kwa sababu alikuwa kwenye salama, alikuwa kwenye amani. Yeye mwenyewe anasema faman tabahatu illa min sarikhin yasrukhu, kilichoniamsha ni kelele. Nilisikia watu wanapiga kelele, watu wanalia, huku wanasema ya Aba Dujana ahraktana bihadhihi alkalimat, ewe Aba Dujana unatuunguza kwa hayo maneno yaliyoandikwa kwenye barua hiyo. Irfa anna fala najatan wala audan fi darika wala fi dari jarika, sisi hatuwezi kunusurika, hatuwezi kuokoka isipokuwa ukiyaondoa hayo maneno, ukiondoa hiyo barua. Tunakuahidi hatutorudi kwenye nyumba yako wala kwenye nyumba ya jirani yako, wala sisi hatuingii mahala ambapo pamewekwa barua hiyo. Wanalia. Abu Dujana anasema lan arfa'aha hatta asta'dhina Rasulallah, siwezi kuiondoa mpaka nikamuombe ruhusa Mtume. Palipokucha, Abu Dujana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhadithia yale yaliyotokea. Mtume akamwambia irfa anil qaumi, nenda kawaondolee hao mabwana hao, fa innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi yub'athun, hata ukiwaondolea hiyo barua wataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Yale machungu ya adhabu wataendelea kuyapata mpaka siku watakayofufuliwa. Yaani adui wa aina yoyote akigusa mahala ambapo pamewekwa barua hii, huenda akapata cha mtemakuni, huenda akapatwa na madhara. Mwisho wa madhara yale ni pale anapokufa na kwenda kutiwa kaburini. Hii ndiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaiambatanisha na hiyo chupa yenye vitu saba iliyozungushiwa aya za Qur'an. Na miongoni mwa maajabu ya barua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina uwezo wa kumzuia na kumshambulia adui kilomita 300 upande wa kulia, 300 kushoto, 300 mbele, nyuma, juu na chini. Ndiyo maana hawa walisema la auda lana fi darika wala fi dari jarika, sisi hatutorudi kwenye nyumba yako wala kwenye nyumba ya jirani. Kwani ile barua ilikuwa imewekwa kwenye nyumba ya jirani? Kwa nini hawasogei kwenye nyumba ya jirani? Kwa sababu wakisogea tu watapata habari zake. Hii ndio barua ya Mtume. Ni kitu cha tatu hiko. Umepewa kadi, umepewa chupa, umepewa na barua. Lakini pia utapewa fusho ambalo linaitwa ni fusho la Ahli al-Badri, na utapewa karatasi ya manuizi iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Tukakuelezeni hivi, kuna wengine wana matatizo sugu, Ndio maana tumeshajaisha, tumehamasisha wajiandikishe mapema. Ukijiandikisha mapema unaanza kuitumia chupa mapema, na barua ya Mtume unaitumia mapema, lakini fusho pia unalitumia mapema. Unafukiza barua ya Mtume na ile chupa yako, huku unasoma yale manuizi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Na wewe mwenyewe unajifukiza, unafukiza zile chupa nne za nyumba na barua ya Mtume, na nyumba pia unaifukiza. Wewe mwenye kutengeneza mwili utalalia ile chupa moja na barua ya Mtume kama alivyofanya Abu Dujana, kila siku baada ya kuwa umefukiza. Wewe unayetengeneza nyumba utazihifadhi zile chupa nne kwenye nyumba unayotaka kuikinga. Tukasema fanya hivyo toka siku umejiandikisha mpaka siku ya tarehe 29 unapokuja hapa kwa ajili ya dua ya Ahlul Badr. Tarehe 29 njoo na vitu vitatu. Njoo na kadi yako, njoo na chupa yako, njoo na barua ya Mtume. Wewe ambaye umejiandikisha kwa ajili ya mwili na ukapewa chupa moja, kabla ya kuja chukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, weka kwenye hiyo chupa. Chukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, weka kwenye hiyo chupa. Chukua mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, tia kwenye chupa hiyo. Na mchanga wa kivuli cha mguu wa kushoto weka kwenye chupa hiyo. Na mchanga wa kivuli cha eneo la kichwani weka. Mtume alitumia mchanga wakati anahama, ametumia mchanga kwenye vita vya Badri, ametumia mchanga kwenye vita vya Hunaini. Mchanga unahusika sana kuangamiza uadui, unaweka humo. Lakini kwa ajili ya nyumba, mchanga kwenye pembe moja ya nyumba tia kwenye chupa yake. Pembe nyingine ya nyumba weka kwenye chupa yake ya pili. Pembe nyingine ya nyumba weka kwenye chupa ya tatu, na pembe nyingine ya nyumba weka kwenye chupa ya nne. Funga zile chupa zako, njoo zikiwa na mchanga kamili. Sasa wengine wanapata semina hizi kwa sababu hawaji katika semina. Sasa unakuja nazo zile chupa hapa. Lakini kuna zoezi la kuwashika wanyama ambalo litaanza Ijumaa ijayo, na karatasi za manuizi pindi unapokuwa umewashika wanyama tutazigawa kesho. Utamshika ng'ombe, utakwenda mshika mbuzi, utamshika kondoo. Utakuja hapa kukaa kwa ajili ya kungojea dua. Unangojea dua ukiwa na chupa zako, ukiwa na barua yako ya Mtume. Tutakuelekeza sehemu utakayoiweka barua ya Mtume wakati dua inataka kuanza. Dua imeanza, umeshika zile chupa zako. Sehemu ya kwanza utaambiwa unuie manuizi ya kushambulia uadui na kuangamiza. Sehemu ya pili utaambiwa unuie kwa ajili ya kulipa kisasi. Na sehemu ya tatu utaambiwa unuie kwa ajili ya kukinga. Hii ndiyo Ahlul Badri tunayokwenda kuifanya tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024, siku ya Jumapili, ukiacha ya kesho ile inayofuata. Watu wafike kuanzia saa 1 kwa sababu Ahlul Badri inakwenda kukoma saa 7 mchana. Leo tulisema tutagawa karatasi za manuizi, lakini hapana, tutazigawa kesho. Bado ziko stationary zikichapwa. Isipokuwa ninaomba mrejeshe bahasha zangu mlimuahidi Mwenyezi Mungu. Rejesheni bahasha, na wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, siku zimemalizika na chupa kule dukani zimebakia chache sana pamoja na fusho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.